Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza mandazi ya maziwa malaini sana, na mahitaji yako utakuwa na unga vikombe 3, sukari vijiko vikubwa 3, na utatumia hamira kijiko cha chakula kimoja. Na baada ya hapo utachanganya. Mandazi haya ni matamu sana, yanaweza kukaa wiki nzima bado malaini na yasiharibike kama utatunza vizuri. Mandazi ya maziwa matamu sana sana sana. Utachanganya na utaweka shimo lako kama hivyo, utaweka mafuta ya baridi kidogo, na hapo hapo utaweka maziwa yako. Hapa ndo tunapopata mandazi malaini sana. Utaendelea kuchanganya, na maziwa yangu yalikuwa ni mils 100 kama kikombe kimoja. Nitachanganya na nitaendelea kukanda. Hatutumii maji, tumetumia maziwa tu ya uvuguvugu. Utaendelea kukanda mpaka donge lako lishikane na maziwa na liwe laini, na utaongeza mafuta kidogo kama hivyo mnavyoona. Unga wako usiwe mgumu sana wala usiwe mlaini sana, uwe tu unga kama wa mandazi. Hakikisha umekanda unga wako sana, hii ndio itakupelekea andazi lako lichambuke kwa ndani na liwe soft. Baada ya hapo utapaka mafuta na utaacha donge lako liumuke kama nusu saa ama lisali moja. Baada ya hapo utatoa hewa, utaweka unga sehemu yako ya kufanyia kazi, utagawa madonge yako na utaanza kusukuma. Na kama unataka mandazi yako yasiwe na nyama ndani, utasukuma nyembamba sana, na kama utataka mandazi yako yawe kawaida, utasukuma wastani tu, isiwe nene sana wala isiwe nyembamba sana kama hivyo mnavyoona. Na mimi leo nitatumia hiyo kata, kwa nitataka mandazi tu madogo madogo ya duara. Kwa hiyo nitakata kama hivyo. Kama huna hiyo kata, utatumia glass ama kitu chochote kilichokaa kama shape ya round kama hivyo. Kama haitakata vizuri utarudia na utakata mandazi yako yote kama hivyo ninavyofanya. Utaweka pembeni, na baada ya kukata mandazi yako utayaacha yaumuke kama dakika 10 ama 20. Na baada ya dakika 10 mandazi yangu kama unavyoona yameumuka vizuri. Nitaweka mafuta kwenye pani, nitawasha gesi na nitaweka mafuta. Na baada ya mafuta yangu kuchemka kidogo kama hivyo, nitaanza kuweka mandazi yangu. Hakikisha mafuta yako yasiwe ya moto sana, mandazi yako hayataiva vizuri ndani. Utapika mandazi yako kwa moto mdogo mdogo, huku ukiyageuza na kuyapa nafasi. Na baada ya kipiga rangi chini kama hivyo, utaanza sasa kugeuza. Utageuza upande wa pili. Mandazi haya ni malaini sana, na baada ya kugeuza utageuza tena upande ule mwingine ili yaive kote. Kama mnavyoona mandazi yangu yako na sura nzuri, yako yananukia sana. Basi utageuza, na ukiona yameiva vizuri rangi unaoitaka, utayatoa na utaweka kwenye tishu ama kitambaa kisafi cha jikoni ili yaweze kuisha mafuta. Na maandazi haya hayana mafuta kabisa ndani. Vile ukifuata procedure nilizofanya yatakuwa mazuri. Baada ya kupoa mandazi yetu ni kama hivyo, malaini sana, hata kwa sura yanaonyesha. Kwa hiyo kama hivyo nitakata moja ili tuyaone ndani, malaini sana sana, yameiva ndani vizuri, yana nafasi, ukila yani unajihisi. Basi na leo ndo lilikuwa pishi letu hilo la leo. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.